Leo nimekuja tuongee story ya siasa ama politics. Now, for the last 2 weeks, hasa last week, ndio tulijua kuna gava. We? We? A lot happened kwa zile siku tatu zenye zilikuwa za maandamano. Wednesday, Thursday na Friday. Manze, hapo ndo tulijua kuna gava. We? Nguvu iliwekwa kwa security smart. Watu walicharazwa, wengine wakauawa, lakini maandamano at least hii wiki hakuna. Now, ningetaka leo tuongee story ya kuambia watu ukweli. Now, story ni hivi, mtu wangu, hii Kenya kuna uongo mob inaenda round, both in the opposition na government. Now, it's time tuanze kuambia raia ukweli, kwa sababu ikiwa kitu ili happen on Tuesday wakati baba alikuwa na address the international media. Yalidaisha ati 2 weeks ago kulikuwa president wa Tanzania alikuwa Kenya na alikuwa amekuja kumediate hii story ya Kenya ya both the Kenya Kwanza government and the Azimio Brigade. Now ika happen now, when you show up ilikuwa ni the Azimio side, but gava ikaenda missing. Now nikisikiza baba vizuri, ni nini walikuwa na mediate? Kama si nusu mkate ni nini hiyo? Now mimi am against this government kabisa, lakini ni nini walikuwa wanataka to mediate? Is it in our interest ama in their own interest? Kwa sababu kuna kitu nilisikia akisema ati hakuna vile 50% ya wenye walivotia Azimio wanaweza kaa nje ya gava, meaning ataka push for something. Na all along amekuwa kitu enjoy, anapigania sisi wa Kenya, but pia naye anaangalia interest zake. The truth is, manze, hawa wanasiasa hawakuwagi pande yetu. It's all about their own interest. Na ndio maana nilikuwa nadaisha mimi hata kama sipendi hii gava, I was against maandamano. Kwa sababu hii maandamano vitu za watu zimeharibika sana. Kwa yote ashaifanya biashara anajua what looting can do to his or her business. Hii looting manze ikujagi rahisi. Unajua wakati kuna law and order hakuna mtu anaweza kuja akaribie biashara yako. Yes, anaweza kuja admire but hawezi guza kwa sababu anajua kuna consequences. Lakini sasa wakati maandamano tuliona watu walikuwa na wanakasirika, wanaanza ku loot vitu za wanabiashara. Manze, this has to stop. Hii wiki nimefurahia sana kwa sababu imestop hii story. Lakini nayo gava, kwa nini mlikuwa mnadanganya ati opposition you are ready to talk, but kumbe you're just playing to the public gallery. Lakini huko chini mkitoka hapo wanaambia hawa wasee ni ufala, hakuna kitu anaweza tuambia hawa, hakuna kitu tunaweza ongea. Now story ni hivi, kama wewe ni Mkenya unanisikiza, wachana na story za siasa kabisa. Now siasa ni mzuri, but usizichukue na hati yako, kwa sababu hawa wasee inakuwaga about interests. Lakini it's unfortunate watu kufa juu ya hawa wasee. It's time tuanze kuangalia country yetu. Kama vitu zinaenda wrong, zinaenda wrong. Now it has come a time now tuongee tu ukweli. Hii gava haitaki kuambia ukweli. Ukionekana tu ukiongea ukweli, mtu wangu, ama unawakosoa, unashikwa. Hawataki kusikiza mambo ingine. Hata wadanganyane aje, mtu wangu, saizi Kenya dunia imebadilika sana. Now utadanganya wasee mpaka siku gani? Fanya kitu yenye imekuleta. Kama ni kiongozi, kuwa kiongozi. Kama watu wanaumia, shughulika venye hawa watu watakuwa poa. Kwa sababu tuonge tu kweli, kama watu hawana chakula, watu wanalala njaa, hata uambie mambo ya barabara, uambie sijui mambo sijui ya nini, hizo developments, hawatasikia. Wewe shughulika, kwa sababu Kenya Kwanza government leo ikisema unga iko 70 itakuwa, kwa sababu it's all about ujue interest zenyu ziko pande gani na za wale watu mna lead, kwa sababu wanaweza import unga mahindi na hiyo story ishe. Lakini kuna mtu anafurahia venye situation iko sahi, kwa sababu watu kwa ground by the way wanaumia, and it's good watu tuache, tusinyamaze. Ukiona kuna ubaya fulani inafanyika, any ills happening, ongea. Muongee kama Catholic Church. No, I'm not a Catholic, but nimekuwa nikiwapenda sana of late. They're the only ones wamekuwa wakistand to the government, eh? Wakiwaambia ukweli wa mambo, kwa sababu government haitaki kuambia ukweli wa mambo, eh? Now, kwa Mkenya wa kawaida, just work hard. Omba Mungu, eh? Hata kama una job, tafuta tu place, hata kama ni kwa mjengo, wewe fanya kazi yako, urudi home. Eh? Na please gava wa make sure vitu ziko right, kwa sababu saizi by the way raia inaumia, na kama kwa sababu saizi naona pia hata passport hazitoki haraka, yani kila kitu tu iko imeanguka, sijui ina happen. Hata good conduct, eh? Kabla itoke ina take time, na watu wataka kutoka Kenya waende watafute, kwa sababu sasa Kenya venye inaelekana saizi it will take time ndio vitu zikuwe poa, eh? Na kwa haya machache nawashukuru sana kwanza kwa kunisupport. Kama unanifollow on Twitter.